Ni utamaduni wa watu wote na taasisi zote kwamba kila unapofika mwisho wa mwaka unajifanyia tathmini. Kwa ndo madhumuni ya mkutano huu wa siku ya leo. Sasa taarifa yetu ni ndefu, tutawagawia. Hapa nitazungumza kwa muhtasari tu wa yale ambayo tumeyafanya na mafanikio yaliyopatikana kutokana na kazi za mwanadiplomasia namba moja hapa nchini ambaye ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Sasa msingi wa kazi zetu ulikuwa kwanza ni sera, utekelezaji wa sera ya mambo ya nje. Pili, utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Tatu, dira ya maendeleo ya taifa ya mpaka 2025. Nne, malengo ya maendeleo endelevu ya Umoja wa Mataifa, na tano, maelekezo, miongozo mbalimbali iliyotolewa na Mheshimiwa Rais na viongozi wengine wa kitaifa kuhusu masuala ya mambo ya nje. Haya ndio mambo yaliyotuongoza na yaliyoongoza kazi zetu katika kipindi cha mwaka unaokwisha. Sasa katika kipindi hicho kazi zetu na kazi za Mheshimiwa Rais za masuala ya diplomasia ziliongozwa na mambo makubwa matano, zilikuwa katika mafungu makubwa matano. Fungu la kwanza kabisa lilikuwa ni kuimarisha uhusiano wa wili, yani bilateral relations, kati ya nchi yetu na nchi nyingine na kati ya nchi yetu na mashirika na taasisi za kimataifa duniani. Hilo lilikuwa lengo la kwanza, theme ya kwanza ya kazi zilizofanyika mwaka uliopita. Fungu la pili lilikuwa ni kukuza biashara na uwekezaji pamoja na kuongeza watalii katika nchi yetu. Kwa hiyo kazi zilizofanywa na Mheshimiwa Rais mwaka jana, mwaka huu unaoisha, na kazi zilizofanywa na wizara pia zilijielekeza huko kuongeza uwekezaji hapa nchini kwa maana ya kuleta jitihada za kuleta mtaji zaidi, kukuza biashara kwa maana ya kuongeza bidhaa ambazo nchi yetu inauza nje ya nchi, lakini pia na kuongeza kiwango na idadi ya watalii wanaokuja nchini. Hilo lilikuwa fungu la pili. Fungu la tatu lilikuwa ni kutafuta fedha kwa ajili ya kugharamia maendeleo ya nchi yetu kwa maana ya mikopo na misaada. Na kazi zote zilizofanywa na Mheshimiwa Rais, ziara alizofanya, mikutano aliyohudhuria, wageni waliokuja, jitihada zilizofanyika na wizara pia zilijielekeza katika fungu hili, kutafuta fedha kwa ajili ya kugharamia shughuli za maendeleo ya nchi yetu ikiwemo miradi mikubwa ya kimkakati hapa nchini. Fungu la nne lilikuwa ni kuongeza ushawishi na sauti ya Tanzania na ushiriki wa Tanzania katika masuala mtambuka yanayohitaji ushirikiano wa kimataifa. Ilikuwa fungu la nne. Kuongeza ushawishi wa Tanzania, ushiriki wa Tanzania na sauti ya Tanzania katika masuala mtambuka yanayohitaji ushirikiano wa kimataifa. Niseme tu kwamba kuna masuala mbalimbali kama mnavyojua, mabadiliko ya tabia nchi, usawa wa jinsia, nishati safi ya kupikia, kudhibiti magonjwa, usalama wa chakula. Hilo ni fungu kwamba ni fungu jingine ambalo kazi zetu zilijielekeza huko na kazi za Mheshimiwa Rais zilijielekeza huko. Na fungu la tano na la mwisho ni kuimarisha ujirani mwema, ushirikiano wa kikanda na usalama na amani katika eneo la ukanda. Kwa hiyo mikutano tulio Mheshimiwa Rais aliyokwenda, ambao nimekwenda mimi, ziara zilizofanyika, kazi zilizofanyika pia zilijielekeza katika kundi hilo la tano, kuimarisha ujirani mwema, ushirikiano na mtangamano wa kikanda pamoja na usalama na amani katika eneo hili. Kwa hiyo hayo ndiyo mafungu matano Ambapo kazi zetu za wizara na kazi za Mheshimiwa Rais zilijielekeza katika hayo mafungu. Kwa nitaka niyaseme kwa ujumla ili mjue kwamba tulikuwa na themes za kazi zetu kwenye Foreign Affairs. Kwamba nirudie tena kwa kifupi. Namba moja, kuimarisha mahusiano ya uwili, bilateral relations, kati ya nchi yetu na nchi nyingine mbalimbali duniani na mashirika na taasisi mbalimbali duniani. Pili, kutafuta fedha kwa ajili ya kugharamia miradi ya maendeleo hapa nchini ikiwemo miradi ya kimkakati. Tatu, kukuza biashara na uwekezaji na kuongeza watalii hapa nchini. Nne, kuongeza ushawishi na sauti ya Tanzania na ushiriki wa Tanzania katika masuala mtambuka duniani yanayohitaji ushirikiano wa kimataifa. Na mwisho, kuimarisha ujirani mwema na ushirikiano wa kikanda na kukuza usalama na amani katika eneo hili. Matano. Sasa haya yalifanyikaje? Haya yalifanyika kwanza kwa ziara ambazo Mheshimiwa Rais alifanya katika nchi mbalimbali duniani, namba moja. Namba mbili, kwa ziara ambazo wageni viongozi wa kitaifa na viongozi mbalimbali wa nchi na mashirika na taasisi ya kimataifa walizifanya hapa nchini. Tatu, mikutano ambayo sisi Tanzania tuli host hapa nyumbani. Mtakumbuka tulifanya mkutano wa usalama wa chakula, mkutano mkubwa hapa. Tulifanya mkutano mkubwa kabisa wa rasilimali watu. Kwa yote hayo ni sehemu, ndo nyenzo ambazo tufanye kazi hizi za mafungu matano. Nyingine ni ziara ambazo mimi nilifanya kama waziri wa mambo ya nje katika nchi mbalimbali duniani. Na nyingine ni makongamano ya biashara na uwekezaji ambayo sisi kama wizara tuliyaratibu, ambayo kuna nyakati yalihusisha ushiriki wa Mheshimiwa Rais, kuna nyakati yalihusisha ushiriki wangu mimi, kuna nyakati yalikufanywa na wataalam na viongozi wengine mbalimbali wa wizara kwa kushirikiana na wizara nyingine na taasisi nyingine. Na pia nyenzo nyingine ni kazi za jumla za uratibu wa sera ya mambo ya nje na diplomasia ya uchumi zilizofanywa na wizara. Hizo ndo nyenzo tulizozitumia kufanya kazi hizi za haya mafungu matano. Sasa katika mafungu hayo matano yamepatikana mafanikio makubwa sana katika maeneo yote, na tutawapa taarifa yenye takwimu za kuonyesha mafanikio hayo. Lakini kwa kifupi tu kwamba kwenye fungu la kwanza la kuimarisha ushirikiano wa uwili, bilateral relations, kati ya Tanzania na nchi nyingine na Tanzania na mashirika mbalimbali, tulipata ziara mbalimbali hapa nchini katika mwaka unaoisha, ziara kubwa za kitaifa. Alikuja Rais wa Rwanda, Rais Kagame hapa nchini, alikuja makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris, alikuja rais wa Indonesia Joko Widodo, alikuja Rais Katalin Novak wa Hungary, alikuja Rais Klaus Iohannis wa Romania, alikuja Rais wa Ujerumani Dr. Frank Walter Steinmeier. Na hapa hatujajumuisha mawaziri wengi wa mambo ya nje, lakini pia na viongozi wengine mbalimbali wa mashirika na taasisi kubwa duniani waliokuja, ikiwemo Rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika, Rais wa Benki ya Dunia na wengine ambao walikuja hapa nchini na kufanya mazungumzo na rais na kufanya mazungumzo na serikali. Na pia katika eneo hilo la kuimarisha uwili tulifanya mikutano Ya tume za pamoja za ushirikiano kati ya Tanzania na nchi mbalimbali, Tanzania na Algeria, Tanzania na Komoro, Tanzania na Finland, Tanzania na Indonesia na kadhalika. Kwa hiyo mtaona kwamba kazi hii ya fungu la kwanza la kuimarisha mahusiano ya uwili kati ya Tanzania na nchi nyingine na Tanzania na mashirika ya kimataifa imefanyika kwa umahiri mkubwa sana na imezaa matunda makubwa. Katika mwaka huu unaoisha, Tanzania imepata marafiki wengi zaidi na imeimarisha uhusiano uliokuwepo kati yake na nchi nyingine na kati yake na mashirika na taasisi za kimataifa. Kwa mafanikio makubwa sana yamepatikana katika kuimarisha mashirikiano ya uwili kati ya nchi yetu na nchi nyingine. Kwenye kukuza biashara na uwekezaji kati ya Tanzania na nchi mbalimbali, pia takwimu zinaonyesha kwamba kwa kiasi kikubwa kazi imefanyika kwa umahiri mkubwa. Mheshimiwa Rais ameiongoza kazi hii kama mwanadiplomasia namba moja. Ameongoza na kushiriki kwenye makongamano ya biashara na uwekezaji kati ya Tanzania na Zambia, Tanzania na India, lakini pia ameelekeza kushiriki kufanyika kwa makongamano mengine ambayo tulishiriki baadhi yetu sisi, Tanzania na Uholanzi, Tanzania na Ufaransa na Tanzania na Uingereza vile vile. Kwa hiyo ukitazama takwimu za uwekezaji ambazo mtazipata katika kipindi cha mwaka uliopita, uwekezaji hapa nchini umekuwa. Tanzania imeendelea kupanua masoko ya bidhaa zake mbalimbali duniani. Mbaazi India, korosho India na Vietnam, mkonge China, Brazil, maparachichi China na Ulaya. Kwa utaona kwamba jitihada hii kubwa ya kupanua masoko ili tuweze kuuza bidhaa zetu nje ya nchi na ili uzalishaji hapa uongezeke, ajira ziongezeke, kipato kiongezeke, kazi hiyo imefanyika kwa kiwango kikubwa sana. Na kwa hiyo utekelezaji wa diplomasia ya uchumi na kazi za Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki zimechangia na kuongeza maendeleo ya nchi yetu vile vile. Fungu la pili na lenyewe tumepata mafanikio makubwa sana. Kwenye fungu la tatu, na hapa yako mengi ambayo mtayapata kwenye maelezo, la kutafuta fedha za kugharamia miradi ya maendeleo hapa nchini kwa maana mikopo na misaada na miradi mbalimbali, na yenyewe imefanyika kwa kiwango kikubwa sana. Katika kipindi cha mwaka uliopita kumekuwa na mazungumzo, mawasiliano, mikutano kati ya nchi yetu, kati ya maafisa waandamizi wa nchi yetu, kati ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na viongozi mbalimbali wa taasisi zinazotoa mikopo na misaada duniani, iwe ni Benki ya Dunia, iwe ni Kuwait Fund, Saudi Fund, Abu Dhabi Fund, Benki ya Maendeleo ya Afrika na kwingineko. Mtakumbuka kwamba Mheshimiwa Rais alishiriki katika mkutano uliofanyika Marrakesh, Morocco, mwezi Novemba, mkutano wa uwekezaji barani Afrika ambapo Tanzania tuliwasilisha miradi mbalimbali kwa ajili ya kupata misaada na mikopo na tukafanikiwa miradi ya kimkakati ambayo miaka yote tumekuwa tunaitafutia fedha bila mafanikio. Lakini mwaka jana kwa ushiriki na uongozi wa Mheshimiwa Rais kwa ziara aliyofanya tumepata mradi wa bandari ya Mangapwani kwa ajili ya kupata fedha. Tumepata mradi mwingine wa reli ya kutoka kuunganisha Ziwa Nyasa na Bahari ya Hindi kupitia Mtwara, si ndio? Kwa hiyo fedha za SGR kuna vipande na vyenyewe vimepata mkopo. Benki ya Maendeleo ya Kilimo na yenyewe imeongezewa mtaji. Vile vile umeme, miradi ya umeme, umeme vijijini, lakini na kuimarisha gridi ya taifa vile vile. Kwa mtaona jitihada hizi zilizofanyika, ziara, mikutano aliyofanya Mheshimiwa Rais na ambayo tulifanya sisi na ambayo tuliiratibu sisi kwa kushirikiana na sekta nyingine, imezaa matunda Kwenye kuisaidia nchi yetu kupata misaada na mikopo kutoka kwenye taasisi za kimataifa. Kwa hiyo diplomasia ya uchumi na diplomasia ya Tanzania kwa ujumla imefanikiwa pia katika eneo hili katika mwaka huu unaokwisha. Kwenye swala fungu jingine la kuongeza ushawishi na kuweka sauti na ushiriki wa Tanzania kwenye masuala mtambuka yanayohitaji ushirikiano wa kimataifa, na kwenye tumepata mafanikio makubwa sana. Tumeshiriki kwenye ngazi ya Mheshimiwa Rais, ngazi ya mawaziri, ngazi ya maafisa katika mikutano inayohusu mabadiliko ya tabia nchi, ambapo tumeeleza kama nchi msimamo wetu na msimamo wa nchi zinazoendelea kuhusu athari za mabadiliko ya tabia nchi na upatikanaji wa fedha kwa ajili ya kuchangia jitihada za kudhibiti athari za mabadiliko ya tabia nchi, na yenyewe imefanyika vile vile. Kwenye swala la generation equality, usawa wa kijinsia, ambapo Mheshimiwa Rais ni bingwa, amechaguliwa kama champion wa dunia kwenye swala hili. Mnafahamu tumelifanya kwa kiwango kikubwa. Mkutano mkubwa umefanyika hapa Tanzania na Mheshimiwa Rais ameuongoza, na huko duniani sauti yake na uongozi wake unatafutwa katika ajenda hii muhimu sana ya maendeleo ya dunia ya usawa wa kijinsia. Mnafahamu dunia pia inakabiliana na swala la usalama wa chakula, na mtafahamu kwamba Tanzania kupitia jitihada za Mheshimiwa Rais imechukua uongozi kwenye swala la nchi kujipanga kukabiliana na changamoto ya usalama wa chakula, na tulifanya mkutano hapa wa Marais Summit kuhusu food systems, mifumo ya uzalishaji wa chakula. Kwa nchi yetu pia imechukua uongozi kwenye swala hili linalohitaji ushirikiano wa kimataifa vile vile. Na kwa kufanya hivyo, maana yake ni kwamba diplomasia ya Tanzania imepanda chati vile vile. Kuna swala la nishati safi ya kupikia vile vile ni changamoto kubwa ya kidunia, na Tanzania kwa uongozi wa Mheshimiwa Rais pia imechukua uongozi kwenye swala hili la nishati, matumizi ya nishati safi ya kupikia. Nilizungumza swala rasilimali watu ambao ni changamoto kubwa, utoshelezaji na umahiri wa rasilimali watu kwa ajili ya maendeleo ya nchi zetu ni changamoto ya kidunia, na Tanzania imechukua uongozi kwenye jambo hilo. Tulihosti mkutano mkubwa hapa wa kutafakari namna ya kuimarisha rasilimali watu kwa ajili ya maendeleo. Kwa mtaona kwamba katika maeneo mbalimbali mtambuka duniani yanayohitaji ushirikiano wa kimataifa, sauti ya Tanzania mwaka jana imejitokeza. Ushiriki wa Tanzania umekuwa wa kiuongozi, na Mheshimiwa Rais sauti yake na uongozi wake umetafutwa katika maeneo haya. Maana yake ni kwamba diplomasia yetu imekuwa kwa kiwango kikubwa. Lakini pia swala la mwisho ambalo limefanyika tu karibu wiki iliyopita la wanawake na vijana katika eneo la biashara huru Afrika. Tanzania imechaguliwa kama bingwa wa kuhakikisha ushiriki wa vijana na wanawake katika Continental Free Trade Area. Na kulikuwa na mkutano wa mawaziri hapa ambapo waziri wetu wa biashara hapa Tanzania alichaguliwa mwenyekiti wa mawaziri wote wa biashara hapa Afrika katika kuchagiza ushiriki wa vijana na wanawake katika kukuza na kuendeleza biashara miongoni mwa nchi za Afrika. Katika fungu la tano pia na kwenye kumepatikana mafanikio makubwa ambalo ni kuendelea na jitihada za kuimarisha ushirikiano wa kikanda, utangamano wa kikanda na usalama na amani katika eneo hili. Kazi kubwa imefanyika kupitia wanachama wetu kwenye jumuiya mbalimbali za kikanda, iwe ni Umoja wa Afrika, iwe ni SADC, iwe ni Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tanzania imeendelea kuwa mwanachama wa kutumainiwa katika utangamano wa kikanda. Kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki, sisi kama Tanzania tumeshiriki Shiriki kuwa mwenyeji wa mikutano ya viongozi wakuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ambapo ajenda za utangamano zilizungumzwa na hatua mbalimbali za kuelekea kwenye utangamano wa Afrika Mashariki zilichukuliwa vile vile. Kwenye SADC, Tanzania sasa hivi yuko kwenye utatu wa taasisi ya amani, ulinzi na usalama ya SADC kama mwenyekiti ajaye. Kwa maana hiyo, masuala yote ya ulinzi, usalama na amani katika eneo hili la SADC, Tanzania imeshiriki katika kuyafanyia kazi na kuyatafutia utatuzi. Iwe ni masuala ya Mozambique, Msumbiji, iwe ni uchaguzi Madagascar, iwe ni uchaguzi Zimbabwe, iwe ni uchaguzi wa Kongo unaoendelea na uwe uchaguzi wa Madagascar. Tanzania imeshiriki na Mheshimiwa Rais ameshiriki katika vikao hivyo vya utatu Troika katika kuyatafutia suluhu hayo mambo. Mheshimiwa Rais amepokea wajumbe maalum kutoka kwa marais wengi hapa Afrika na marais viongozi mbalimbali duniani wakimuomba uongozi wake katika kutafuta amani na usalama katika eneo hili. Karibu kila siku. Moja ni jana tu ambapo alikutana na mjumbe maalum wa Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa kwa ajili ya mambo hayo ya amani na usalama katika eneo hili. Kwa utaona kwamba uongozi wa Tanzania katika ushirikiano wa kikanda na katika utangamano wa kikanda na katika amani na usalama katika eneo hili umejitokeza kwa kiwango kikubwa katika mwaka huu unaokwisha. Kwa na kwenyewe mafanikio makubwa yamepatikana na diplomasia ya Tanzania imekuwa vile vile kwa kazi ambazo zimefanyika. Kwa hiyo ndio tathmini ya kazi zetu za wizara kama zilivyoongozwa na mwanadiplomasia namba 1 Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa mwakani kuna nini? Kwanza ni kuendeleza haya ambayo tumeyafanya kwa sababu lazima yaendelee. Kazi hizi katika mafungu matano zote ni endelevu. Kwa tutaendelea na themes hizi kwa mwaka unaokuja. Lakini pia kuna mambo mahususi ambayo yatafanyika katika mwaka unaokuja. Kwanza tutakamilisha sera mpya ya mambo ya nje. Kama mnavyojua kuna mabadiliko makubwa sana duniani ya mwelekeo na ya mkao wa nchi wa kinchi wa nchi mbalimbali duniani. Kwa hiyo imebainika kwamba kuna haja ya kupitia sera yetu mpya ya mambo ya nje ambayo kwa sasa ni 2001 ili iendane na mazingira na wakati wa sasa. Kwa hiyo mwakani tutakamilisha na tutatoa sera mpya ya mambo ya nje. Lakini vile vile mnafahamu kuna hili swala la hadhi maalum kwa watu wenye asili ya Tanzania wanaoishi maeneo mbali, nchi mbalimbali duniani. Hadhi maalum, special status kwa diaspora. Mwakani tutakamilisha jambo hili na kutangaza hadhi maalum na stahili mahususi ambazo zitawawezesha Watanzania wanaoishi nje ya Tanzania wenye asili ya Tanzania ambao wana uraia wa nchi nyingine kushiriki kwa ukamilifu katika mchakato wa maendeleo ya nchi yao, lakini pia na ustawi wao binafsi ambao unawaunganisha wao na nchi yao. Kwa hilo tutalifanya. Tunatarajia kufungua baadhi ya balozi na kupanua uwakilishi wa Tanzania duniani katika mwaka huu unaokuja. Na balozi hizi zinaweza zikawa 2 au 3 kulingana na upatikanaji wa rasilimali na mchakato wa kumaliza wa nchi wenyeji ambao tunatarajia kufanya hivyo. Mwakani pia tutakuwa wenyekiti wa taasisi ya amani, usalama na ulinzi ya SADC. Hiki ndio chombo muhimu sana cha SADC katika kuleta amani, ulinzi na usalama katika eneo hili. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais atakuwa busy sana mwakani na masuala ya amani, usalama, siasa na ulinzi katika eneo la ukanda.
Kwa hiyo itakuwa ni kazi kubwa ambayo tutaifanya. Lakini tunatarajia kupokea wageni mbalimbali mwakani kwa ziara za kitaifa. Wageni kutoka kwenye ujirani hapa na wageni kutoka nchi za mbali. Kwa Tanzania itaendelea kuwa mwenyeji wa wageni mbalimbali katika kuimarisha lile fungu la kwanza la mashirikiano ya uwili kati ya nchi yetu na nchi mbalimbali duniani. Pia tutafanya mikutano mbalimbali ya tume za pamoja za ushirikiano kati ya Tanzania na nchi mbalimbali. Kwa sasa hivi ratiba ambayo iko tayari ni Angola, tunafanya nao mwezi wa kwanza, na kuna Misri na kuna katibu mkuu wako wengi, Ethiopia na kadhalika. Kwa hiyo ziko nchi nyingi ambazo tutafanya nao haya masuala. Tutashiriki na tutaandaa makongamano ya biashara na uwekezaji katika nchi nyingine kama tulivyofanya katika mwaka unaokwisha. Target yetu ni nchi kama Vietnam. Tutakuwa na kongamano la biashara na uwekezaji na Uingereza. Tutakuwa na kongamano la biashara na uwekezaji na Ufaransa. Tutakuwa na kongamano la biashara na uwekezaji na Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Tutakuwa na kongamano la biashara na uwekezaji na Umoja wa Ulaya na Pakistan. Hapa ni kwa kuanzia. Mengine tutayapanga kadri mwaka unavyokwenda. Kwa hiyo tunatarajia kuendelea na mwenendo ule ule wa makongamano ya biashara na uwekezaji katika kutimiza lengo lile la fungu mojawapo la kukuza biashara na uwekezaji kati ya Tanzania na nchi nyingine. Tutakuwa wenyeji wa mikutano kadhaa hivi ya masuala haya ya ushirikiano wa kimataifa vile vile. Kwa hiyo hayo ndiyo masuala mahususi tutayafanya katika mwaka unaokuja, na vile vile tutaratibu ziara za Mheshimiwa Rais nje ya nchi na ushiriki wa Mheshimiwa Rais katika mikutano ambayo inamhusu ya kimataifa, Umoja wa Afrika, SADC, Afrika Mashariki na Kati, Umoja wa Mataifa na kadhalika. Kwa hiyo ni kazi za kawaida endelevu ambazo tutazifanya. Kwa hiyo basi ni washukuru kwa kunisikiliza na naamini mmeyapata vizuri. Asanteni sana.